Gongo ujue kwamba kuna superstar, kuna celebrity moja hapo hivi nimemsogeza kwako. Right now niko naye Timbulo. Naje bro?
E bana, ni poa sana.
Kama kawa mzazi.
Tunamshukuru Mungu, ni fresh, ni poa.
Watu wakimsikia Timbulo hivi kijana kijana mtanashati mdogo hawajui harakati gani Timbulo kazipitia. Timbulo kwa ufupi, hebu kitu gani unaweza kutuambia kwamba kikakufanya Tanzania wajue yes, Timbulo hapa alikofika anastahili na inabidi aende mbele zaidi?
Baada ya maisha yangu ya shule, lengo langu mwanzo ilikuwa ni kusoma nije kuwa muhasibu, lakini kwa bahati mbaya sana nilipoanza form 5, nimesoma mwaka mmoja, then baadaye nikaja nikapewa ushauri tena kwamba kama ukiona plan A inasumbua nenda kwenye plan B, ambao plan B nikaambiwa nisome ualimu, then baadaye nijisomeshe mwenyewe tayari nikiwa mwalimu. Lakini sikukataa pia kwa sababu mimi ni kijana ambaye najaribu kutafuta maisha na nilikuwa naamini kwenye kila kitu. Then ndoto yangu bado iko pale pale kwamba nikakubali kuingia huku kusoma ualimu, then nifundishe shule alafu baadaye nijisomeshe mwenyewe. Nilipoingia huku, na hiyo ndio ilikuwa safari yangu sasa ya kuja Dar es Salaam. Wakati huo wote nilikuwa nafanya muziki kama kitu ambacho nakipenda, so naimba na record. No, nilikuwa sijai kurekodi of course, nilikuwa naimba ile labda nikisema kurekodi labda ni zile nijirekodi tu mwenyewe kwenye tape. Kipindi hicho tunatumia tuko mikoani na redio zile za kurekodi huku na unajua zile. Kwa hiyo yes, cassette. Kwa hiyo ikawa nimeenda, imefikia hatua nilipokuja kupata nafasi ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusoma ualimu, ndio wakati ambao nilianza kupata nafasi ya kuingia studio na kurekodi for the first time kwenye studio za G Records mwaka 2005. Nilipoanza kurekodi studio, nilienda kurekodi kama msanii ambaye nataka nirekodi afu baadaye nisikize kile ambacho nakirekodi kama kitu ambacho nakipenda. Lakini kitu kilichokuja kutokea ni producer ambaye ni KGT ambaye aliniambia sasa kwamba no, Timbulo, wewe ni msanii unaonekana unaweza kufanya kitu kizuri, so fanya serious muziki na unaweza kufanikiwa. Kwa pale ndo ambapo ndoto yangu ikaanza sasa, nikaamua kuanza serious sasa kukomaa kufanya muziki ambao ikawa sasa ni plan C kwenye maisha yangu, ikiwa plan B ni ualimu. Then nilipomaliza ualimu nikaingia darasani kufundisha miezi 9. Baada ya kuona kile ambacho nakipata kwenye ualimu na bado naamini kwamba bado na ndoto zangu ziko nyingi, natamani kujenga, natamani kuwa na magari. Unajua ndio ndoto ya kila Mtanzania of course. Kwa nilivyokuwa naona hivyo nikaamua kudeal sasa na plan C ambayo nilikuwa naona wasanii wengi ambao nilikuwa naona wakati ule wanafanikiwa. Nikasema na mimi sasa ngoja ni stick huko, ninaamini kwamba naweza kufanikisha haraka zaidi ndoto zangu na kuendeleza maisha yangu. Kama mwaka 2010 ni mwaka ambao nilirudi nyumbani nikiwa nimesha rekodi wimbo wa Domo Langu huko ndani, na nikawa naona kama ndoto yangu imekuwa ngumu kwenye muziki pia na maisha yangu yamekuwa Mbeya, kijijini kwetu Mbeya kabisa, nyumbani nilikozaliwa kwa wazazi wangu.
Ukarudi nyumbani wapi?
Kwa maana nikikiri sasa maisha ya mjini yamenishinda. Wakati huo nilikuwa nadaiwa kodi ya shilingi 30,000 kwenye nyumba ambayo nilikuwa nakaa, nimekaa miezi miwili, yani nadaiwa 30,000 kwa sababu ilikuwa ni 15,000 kwa mwezi. Kwa hiyo naona kila nikiangalia napambana kila siku, maisha magumu, nimeshakuwa nadaiwa sana hayo makodi, nakomaa nalipa. Kwa maisha yangu yakawa ni hayo, tunaona kama huku ndo siwezi kufanikiwa tena, ngoja nirudi home nikajipange upya, nikatafute kodi, kwa maana ya kwamba nikalime, and then nikipata hela nirudi tena labda kujipanga upya na kuanza upya tena. Nikaja nikapokea call ya mtu kutoka huku Dar es Salaam ambaye alikuwa ni mtangazaji ambaye nilikuwa nampelekeaga ngoma asikilize ngoma zangu na kusupport kwa namna moja ama nyingine. Akanipigia kwamba sasa hiyo siku ni usiku kama saa 5, kwamba ndo amesikiliza ngoma yangu ya Domo Langu ni kali sana na inabidi nitoe, so nirudi. Yaani niko wapi nimuone kesho yake nipeleke hiyo ngoma tuanze kusambaza. Kwa hiyo nikamwambia poa bro, mimi kesho nitakuona. Nikashindwa hata kumwambia niko mkoa kwa ajili ya kupoteza ile nafasi. Nikamwambia kesho bro nitakuona. Kwa hiyo nikarudi usiku, usiku kama saa 5 nikaenda nikamfuata bi mkubwa nikamgongea nikamuelezea. Lakini bado nilikuwa namuelezea nikiwa sina imani. Bi mkubwa wangu mimi sijui alitafuta wapi hela, alinipa nauli nakumbuka shilingi 30,000 ya kupanda basi na kurudi mjini kwa ajili ya kuja kusikiliza hiyo kitu, na aliamini kwenye hilo akasema bwana wewe rudi, nenda kamsikilize atakachokuambia, kama ikiwa tofauti basi utaniambia, tutatafuta tena nauli huku nitakutafutia na kutumia utarudi. Kwa hiyo unaona nikarudi, kurudi ndo ile nakuja kupambana sasa kweli kuja ku release ngoma ya Domo Langu, na naandika historia ya kuwa mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Tanzania 2011.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa, mshikaji katoka mbali mpaka hapa alikofika. Lakini pointi kubwa ambayo nataka kuijua Timbulo baada ya kuja town huku Dar es Salaam kufanya music, afu ikagoma hii issue, ukarudi tena nyumbani Mbeya. Familia, majirani, ndugu, jamaa walikuchukuliaje? Kwa sababu walikuwa washakusikia kwenye redio, then ghafla mshikaji karudi kijijini, au vipi? Walikuchukuliaje? Walifikiri labda ni likizo au inakuwaje?
Wengi walikuwa ambao wachache walipata taarifa walikuwa wamegundua, wameona kwamba nimekwama. Unajua zile mtu anaona kafeli na nini, maneno ya kawaida, watu wengi walikuwa wanaongeongea chini chini, japo kweli ilikuwa haikufahamika sana na watu wengi zaidi, lakini wachache ambao walikuwa wanajua, well of course walikuwa wanaona hivyo kwamba nimefeli na nini na nini.
Babako anaishi Mbeya,
Yeah, wanaishi pamoja na bibi mkubwa wangu.
anawake wangapi?
Yes, ana wake wanne. Mama yangu mimi ni mtoto wa 12 katika watoto 12 wa mama yangu. Alafu kwenye upande wa baba sasa ndo naweza kuwa 24 huko 23 labda, kwa sababu before tulikuwa 46, sasa hivi tumebaki 29.